Naungana naye mshauri wa elimu Christine Akello, vilevile tutakuwa tunaungana naye James Nyaga ambaye ni mshauri wa elimu, vilevile tutakuwa tunaungana naye mwalimu Abubakar Salwa ambaye pia atakuwa akiungana nasi kujadili swala hili zima. Lakini kabla hawajafika hapa studioni, labda tupate tu kuzungumza mawili matatu na Christine. Christine, tumeangazia bajeti ya mwaka 2025, takwimu hizo ambazo nimekuwa nikisoma hapo, na bila shaka sekta ya elimu imevuna pakubwa, asilimia 28 ikilinganishwa na sekta ya kilimo ambayo imepokea asilimia 3 pekee. Lakini licha ya sekta ya elimu kuibuka kidedea, bado kuna upungufu wa shilingi bilioni 117 kulingana na mkaguzi wa fedha za umma. Inakuwa vipi kwamba priorities za sekta ya elimu ziko upside down au vipi?
Priorities haziko upside down, bado tunarudi kwa capitation. Yeah. Kwa sababu hata tukisema elimu imepewa the highest amount, yet schools are struggling. So hii amount iko wapi? Yeah, so that is a big question. Tukirudi back kwa shule saa hii, tukiongea Andrine, tunajua shule walikuwa na expect kupata 11,000 in first term, the capitation. So far wamepata 8,000 per child. Term 2, it was expected for them to get, I think, around 6,000. Sahi wamepata 4,000 shillings per child. Was it 8,000? 8,000 wakapata 6. So when we are saying that education wamepewa enough money, where is this money? Kuna shule wana, nimesikia hapa kwa news, kuna shule who are threatening to close this week, wengine wanataka wafunge next week juu hawajui what they are going to do. Wanafunzi wakifukuzwa nyumbani, kuna illegal what is it called? There's that illegal clause that you're not supposed to send children home because of school fees. Principals are not supposed to increase school fees or even ask for more. Schools are running minus water, minus electricity because their bills, their debts from way from last year. So tukisema, yes, on paper, education was prioritized, but in reality, that is not the situation. Yeah.
Na tunapoangazia tunasema kwamba yes, education was prioritized.